Na mtazamaji, taarifa ambazo zinagonga dawati letu la habari sasa hivi ni kwamba Rais William Ruto aweza kufikishwa mahakamani tena na kundi hili kuhusiana na kesi nyingine ya ardhi baada ya Mama Ngina Kenyatta kuweza kumshtaki hivi majuzi. Katika hatua nyingine kali ya kushughulikia suala la muda mrefu la maskwota katika eneo la Pwani, Rais William Ruto amechukua msimamo madhubuti kuhusu masuala ya ardhi hasa mjini Mombasa. Hata hivyo, changamoto ya kisheria ya kampuni ya kibinafsi inalenga kusitisha mpango wa serikali wa Ruto wa kugawanya hekta 124.89 za mpango wa makazi wa Kadzuni huko Takaungu, kaunti ya Kilifi kwa maskwota. Nikirejelea taarifa hiyo kwa undani zaidi kama unavyotazama kwenye skrini yako, KTN News waliandika, "A private firm has moved to court to stop the government from subdividing 124.39 hectares of Kadzuni settlement scheme in Takaungu in Kilifi County for squatters." Kujitolea kwa Rais Ruto kusuluhisha masaibu ya maskwota katika maeneo ya pwani kunadhihirika katika agizo lake la wazi la kupata ardhi kutoka kwa wamiliki wa ardhi ambao hawapo kazini na kuwagawia wanaohitaji. Hatua hiyo ni sehemu ya mpango mpana zaidi wa kuhakikisha haki ya kijamii na mgawanyo sawa wa rasilimali. Mpango wa makazi wa Kadzuni Kilifi uliotengwa kwa ajili ya kugawanyika umekuwa kitovu cha juhudi za serikali kushughulikia changamoto zinazohusiana na ardhi. Licha ya vizingiti vya kisheria vilivyowasilishwa na kampuni hiyo ya kibinafsi, Rais Ruto anasalia kuazimia kukamilisha suala la maskwota katika eneo la pwani mara moja na kwa wote. Maono ya rais yanawania na matarajio ya wananchi wengi wa kawaida ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakisubiri azimio la matatizo yao ya ardhi. Kwa kuchukua msimamo dhidi ya wamiliki wa nyumba wasiokuwepo na kuwezesha ugawaji wa ardhi kwa maskwota. Hata hivyo, suala hili limepelekea Rais Ruto kuweza kurejeshwa tena mahakamani na kuzuiwa kufanya hivyo na kikundi hiki kimoja kama nilivyokuangazia hapo awali. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kulingana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi.